Tuelekee katika kaunti ya Kilifi. Viongozi wa maendeleo ya kina mama kaunti hiyo wametoa wito kwa kaunti hiyo kutathmini zaidi masuala ya elimu, siasa na uchumi, ikizingatiwa kuwa hali hizo ndizo nguzo muhimu kwa maisha ya wakazi wa Kilifi. Viongozi hao wamekariri haya eneo la Matangoni katika hafla ya maandalizi ya siku ya kina mama ulimwenguni. Mwanahabari wetu Rehema Divo na taarifa kamili.
Viongozi wa kina mama kutoka kaunti ya Kilifi wanaomba kupewa nafasi sawa za uongozi katika kaunti hiyo, ikizingatiwa kuwa wao pia wanao uwezo wa kuhudumu kama viongozi wa kiume. Wamewaomba wanasiasa kutoka kaunti hiyo kukoma kuwahangaisha wagombea nyadhifa wa jinsia ya kike, hali inayowapelekea hofu na uoga wa kugombania nyadhifa mbalimbali.
Upande wa siasa tuko nyuma, bado kina mama wanafinyiliwa sana. Wanapotaka kusimama kuzungumza ama aseme anatafuta kiti, utaona anatetwa na wanaume kweli kweli, mpaka atashikwa na haya ama ashikwe na woga, pia na threats juu yake. Kwa hivyo tungeomba watu waache mambo hayo, manake mama anaweza kusimama imara na akaweza kuwa MCA, akawa mbunge na wakafanya kazi nzuri tena zaidi ya mwanamume. Kwa hivyo tunaomba huo woga ambao kina mama wanao wauondoe, na wale wanaotutisha nao waache kututisha.
Akizungumza katika hafla ya maandalizi ya siku ya kina mama ulimwenguni inayotarajiwa kufanyika mnamo Machi tarehe 8 katika kaunti hiyo, Catherine Charo ameomba serikali kuzingatia masuala ya maendeleo kwa kina mama kwa kuwastawisha kibiashara.
Vile tuna malengo na madhumuni ya hii maendeleo ni kwamba tunataka kuelimisha kina mama upande wa elimu, kisiasa na kiuchumi. Shida tunayopata upande wa kiuchumi ni biashara zetu. Tungeomba tupate watu wa kuweza kutusaidia kuweza kuinua mabiashara ama grants, not mikopo, tupate usaidizi wa kupewa pesa ambazo tunapewa tukiwa tutainuliwa, tunainuliwa kibiashara, kwa sababu hali ya kibiashara iko chini sana.
Mwenyekiti huyo aidha ameomba serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kutathmini zaidi masuala ya elimu ya wazee, yaani ngumbaro, ambayo kwa sasa imefifia ikizingatiwa kuwa ina umuhimu mkubwa kwa wamama wanaotaka maendeleo.
Upande wa elimu tungeomba skuli za ngumbaro zianzishwe kila pahali, manake ngumbaro hakuna kabisa. Mama nataka endelea afanye mtihani pengine aje awe MCA, zimekufa skuli za ngumbaro. Wahusika hizo skuli za watu wazima ambao tunasema ni ngumbaro, lakini ni skuli za watu wazima, waanzilishe kwa kila ward. Kina mama wanapenda kusoma sana, wanapenda kusoma na ni wazuri sana, wanaweza kupita mitihani vizuri sana, ili tuongeze elimu yetu.
Rehema Divo, Boss TV.
Hakuna.